Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kwa kweli kwa leo ni siku ambayo Vodacom tuna furaha kubwa kuweza kukuwepo hapa kwa sababu kile ambacho tumekuwa tukifanyia kazi kwa siku kadhaa, hasa kwa washabiki wa mpira wanafahamu, kuweza kujenga uhusiano mwingine, kuangalia mbele, tujue tunaendelea kufanya kazi vipi na TFF kudhamini ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Tumekamilisha zoezi hilo. Sababu yetu kubwa ya kuja hapa ni kuwataarifu ushirikiano ambao tunao, tunakuja kukamilisha kwa kusaini mkataba mwingine ambao utaenda mbele kwa miaka 3 kuanzia. Kuna mambo mengi yameboreshwa katika mkataba huu, vikiwemo fedha inayotolewa, wasimamizi wa mpira malipo yao, na vile vile kuweza kuwa na timu za ziada, kuongeza vipaji Tanzania na mechi ili ligi ichangamke zaidi, tukijua kwamba huko mbele Tanzania tuna safari ndefu ya kwenda. Kwa hiyo sisi kama Vodacom tuna furaha kubwa kuendeleza commitment yetu. Tuna furaha kubwa kuwaona Azam wako pamoja nasi vile vile kwenye udhamini huu, na tunaendelea kusisitiza kwamba tuko tayari kama wadhamini wakuu kushirikiana na wadhamini wengine, tujue namna gani tunaweza tukaendeleza soka Tanzania na kukuza ligi zetu, sio tu ya ligi kuu bali ligi zingine zilizopo katika TFF ziweze zikaleta ushindani na soka kuendelea kukua, kupeperusha bendera ya Tanzania ndani na nje ya nchi. Asanteni sana.
Kwa niaba ya bodi na mimi nizungumze mawili matatu. Cha kwanza ni kuwashukuru nyie kwanza kwa kuhudhuria hii hafla. Lakini shukrani nyingi au kubwa ziende kwa Vodacom ambao kama alivyosema Kevin hapa tunaendelea nao katika udhamini mwingine wa miaka 3. Bodi tupo kwa ajili ya kumanage ligi na tunawaahidi wadhamini kwamba tutafanya kila liwezekanalo ili tuwe na ligi yenye ushindani. Safari hii tutakuwa tuna timu 16, kwa hiyo maana yake idadi ya mechi itaongezeka, na kama alivyozungumza Kevin, maana yake udhamini umeongezeka kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana idadi ya timu zimeongezeka kutoka 14 mpaka 16. Kwa hiyo bodi tuwathibitishie tu wadhamini kwa niaba ya clubs zinazocheza ligi hii zimeshajipanga na actually zimeshaanza maandalizi kwa ajili ya kuanza ligi mwezi ujao. Kwa hiyo udhamini wa Vodacom ni moja ya maeneo ambayo yataongeza chachu ya ushindani, kwa sababu timu zitapata fursa ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya ligi. Lakini vile vile bado tunazo changamoto za kuongeza wadhamini wengine ambao wataifanya ligi iwe bora na bora zaidi. Asanteni.
TFF tunayo furaha kubwa sana kuweza kukaa na ndugu zetu wa Vodacom leo asubuhi katika kuhitimisha kile ambacho tumekuwa tukikifanya kwa muda wa mwaka mzima. Vodacom tumekuwa nao, mkataba wetu wa kwanza na Vodacom kama mnavyokumbuka ulikuwa na miaka 5. Ulipomalizika tukaendelea na Vodacom kwa mkataba wa miaka 3 ambayo imemalizika Julai 31 mwaka huu. Sasa Mungu ametusaidia, leo hii tunasaini mkataba mwingine wa miaka 3 utakaotupeleka kwa kipindi cha msimu huu 2016-17 na 2017-18. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, mpira ni gharama kubwa sana, na tulikotoka ni mbali, tunakokwenda bado ni safari ndefu, hasa katika kuendeleza vilabu vyetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Vodacom ambao tumekuwa nao, wametushika mkono, wamevishika vilabu mkono, watakuja kuelezea wao wenyewe kiasi gani ambacho wamekiongezea katika mkataba. Lakini pia nichukue fursa hii kuviasa vilabu vyetu. Chokochoko tunazisikia. Wako watu kwenye vilabu huko wanasubiri mgao wa Vodacom, wanasubiri mgao wa nani. Na yako matatizo yanatokea kwenye baadhi ya vilabu kwa sababu ya hizi fedha. Sasa nitoe wito kwamba hii partnership, huu ushirikiano tunaopata kutoka kwa Vodacom na wengine, tuuheshimu, tuutunze. Vodacom kama partner wa TFF hapendi jina lake lihusiane na migogoro ya aina yote kwenye mpira wa nchi hii. Hapendi kabisa.
Hapendi kusikia kwamba Stand United, Ndanda, Yanga, Toto, Prisons kuna matatizo tena, hasa kama yanatokana na migogoro ya fedha. Vodacom hatapenda na wala hatafurahia kushirikiana sisi kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kuna migogoro, kuna matatizo kwenye vilabu. Hicho nakisema na narudia kukisisitizia. Ndugu zangu, nifikisheni salamu kwenye vilabu. Tunataka utulivu, watu watulie, wacheze mpira. La pili ni kuhusu gharama za uendeshaji wa vilabu. Ndugu zangu, wakati tunazungumza nao hapa, tuliwaelezea hali halisi kwamba kucheza Vodacom Premier League kwa maana ya mechi 30, kwa sababu kushakuwa na vilabu 16, maana yake ni mechi 30. Usafiri, Kagera Sugar atoke Bukoba akacheze na Ndanda Mtwara, Stendi atoke Shinyanga akacheze na Prisons Mbeya, Mbeya City naye atoke Mbeya aende akacheze na Coastal Tanga, ni gharama kubwa sana. On average, kwa wastani, kwa msimu minimum kabisa kabisa kabisa, klabu ya ligi kuu inahitaji shilingi milioni 700. Lakini viko vilabu sina haja ya kuvitaja, bajeti yao kwa mwaka inakwenda kati ya 1.5 mpaka bilioni 2 kwa mwaka. Vodacom wanatoa mchango wao, viingilio milangoni vinasaidia mchango wake pamoja na wafadhili wengine. Lakini fedha hizi ukweli ndio huo, ni kwamba hazitoshi. Kwa hiyo mimi naomba nichukue fursa hii kupitia kwenu kuomba mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, watu binafsi waendelee kusapoti vilabu vyetu. Tunawashukuru sana ambao wameshajitokeza hadi hivi sasa. Kwa mfano manispaa ya Kinondoni wana timu daraja la kwanza wanaisupport. Big Bond tumeona kazi aliyoifanya, British Gas tumeona, Acacia tumeona, Tanga Cement tumeona na wengine, lakini hawatoshi. Kwa NMB tumeona, lakini Kilimanjaro Lager tumeona. Lakini nichukue fursa hii kuomba wafadhili mbalimbali, makampuni mbalimbali wazidi kujitokeza kuvisaidia vilabu vyetu. Tukisha kuwa na vilabu ambavyo kiuchumi vinajiweza, basi vitaweza kucompete zaidi kwenye ligi. Ndugu zetu wa Vodacom tunashukuru, mmeshuhudia msimu uliopita ulivyokuwa competitive. It's because of you. Mpaka siku ya mwisho tunaingia mechi ya mwisho ya ligi kuu ya mwaka jana, ya msimu uliopita, timu 7 ikawa haijulikani ipi itashuka daraja, ipi itabakia. Na cha ajabu, ile ambayo ilikuwa kule juu nadhani ilikuwa ni ya 5 au ya 6 ndio ilikuja kushuka daraja siku hiyo. Lakini hiyo ndio competition, ndio ushindani ambao sisi tunautaka, na tunataka ushindani huo uzidi kuimarika ili tukimpata champion awe ni champion wa kweli. Na sisi upande wa TFF tunakuahidi tutajitahidi upande wa kwetu, tuko na ndugu yangu hapa CEO Wambura, kuhakikisha kama kunakuwa na fair play. It's very important. Fair play is very important. Ili atakayeshinda ashinde kihalali na atakayefungwa afungwe kihalali. Na narudia kusema kwamba iko siku nitakuja nimkamate mwamuzi na rushwa, nitakuja nimkamate mchezaji, nitakuja nimkamate kocha, nitakuja nimkamate mwamuzi. Na hiyo siku ndio watu watatambua nini mamlaka ya TFF katika mpira wa nchi hii. Tunataka mpira wa haki, hatutaki waamuzi wamuonee mtu yeyote kwa sababu yeyote. Tunataka fair play. Ndio maana ukiwa na fair play, hata mfadhili wako, hata partner wako Vodacom atakuwa na furaha atakapoona kwamba amepatikana bingwa, kapatikana kihalali. Kwa hiyo mimi narudia tena kuonya, tena kuonya kabisa kabisa kwamba anayetoa au kupokea rushwa katika mpira wa nchi hii, yeye aendelee tu, lakini ajue siku tukimkamata na atajua uchungu wa kushiriki mpira wa nchi hii. Tusaidiane. Mimi naomba tumkamate huyu, tumtolee mfano. Mimi naomba tumkamate mmoja tu, tuwe na ushahidi, tumtolee mfano ili wengine waweze kujifunza. Tutamfukuza kwenye mpira for life na tutampeleka polisi. Tutamfukuza kwenye mpira maisha na tutampeleka kwa Afande Kova ampeleke mahakamani Kisutu. Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu haiwezekani watu wanatoka jasho uwanjani, Wewe matokeo unayajua kichwani, haiwezekani. Kwa hiyo nirudie kushukuru tena ndugu zangu, ndugu yangu Twisa kwa niaba ya Federation, Vodacom, tunawashukuru sana. Tunaomba ushirikiano huu uendelee, na tunaamini kwa partnership kama hii basi mpira wa nchi yetu utakuwa, kwa sababu kama mpira wa vilabu usipokuwa, hata national team haziwezi kuwa nzuri. Nashukuru sana.
So tulitoka kwenye 1.6 tumeenda kwenye 2.2 billion na some change hapa. Increase kubwa imekuwa ni hasa katika transportation ya team, kwa sababu team ndo zinakuwa zinapata headache kubwa sana katika gharama, na tunatofautiana. Kuna timu ambazo ni kubwa zina uwezo na timu zina uwezo mdogo. Kwa hiyo katika ile bilioni 1.2 billion is going purely kwenye team, itagawana kwenye timu zile 16. Referees wana cost ya zaidi ya 360 ambayo itakuwa inatolewa kwa mwaka huu kucover fee, na tumeangalia kuhakikisha kwamba zile fee za referees zinaongezeka by 40%. Sina breakdown exactly hapa, but that's another increase. Kuna match officials ambao wanakuwa nje ya uwanja vile vile, nao tumeongeza fee zao by 40%. Jumla ni kama milioni 62. Ya owner wa ligi ambaye ndo proprietor wa ligi hii na msimamizi overall, ukitoa utendaji ambao unafanywa na bodi ya ligi ni TFF. Wao wana royalty ya milioni 183 ambayo iko hapo kama kawaida ipo. Zawadi jumla ni 174 milioni.
Million.
Na tuseme ule ukweli, lazima niwe transparent, hatujaongeza zawadi kwa sababu tuliangalia kati ya kuongeza zawadi na kuhakikisha kwamba timu mpya kama Ndanda na zinginezo zinaweza zikapata uwezo wa kushindana, kipi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tukawapa kipaumbele kuongeza ile kuwawezesha timu kwenye shughuli zao za kila siku. Tusiongeze zawadi, bali tuongeze kile ambacho timu zinapata as cash in hand ya kuweza kujiendesha wanapofanya shughuli zao. Zaidi ya hapo, tutaendelea ku reward player of the month kama kawaida, milioni 18 iko hapo, broken down over the 12 kwa kipindi cha ligi. Kuna overall best player na overall best referee na best coach, hizo zimebaki flat. Kwa hiyo increase kubwa imeenda hasa kwenye vitu viwili, naweza nikasema, or rather vitatu.
Match official.
Cha kwanza kwenye teams, cha pili kwenye referees, tatu match officials. Even hiyo fee ya TFF imebaki pale pale ilipokuwa, kwa sababu tumeona umuhimu zaidi kwa upande wetu. Tunafanya si utafiti wetu, headache kubwa inatoka kwenye team kuhitaji kuwezeshwa. Of course kuna timu ambazo zina uwezo juu, nyingine na uwezo wa chini. Kwa hiyo tunajaribu ku create even more competitive league ili hata wale wadogo nao waweze kupambana.